Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu katika kipindi hiki katika TV ya Sibuka, na kusalimu tena kwa mara nyingine kwa jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naamini kabisa una furaha tunapoanza kipindi hiki, na Mungu amekupa afya na nguvu na uko tayari sasa kusikia. Leo tunataka tuangalie bidii kwa mafanikio ya maisha. Bidii kwa mafanikio ya maisha. Hii ndio neno la siku ya leo, bidii. Tunafahamu kabisa neno bidii ni neno ambalo linaeleweka na watu wote. Tuombe. Baba Mungu, asante, tunakushukuru sana kwa siku ya leo tena tunaponyenyekea chini ya mkono wako hodari wenye nguvu, mkono wa baraka, mkono wa mafanikio, mkono wa ustawi. Tunaishi duniani, tunapenda kustawi, kuendelea kufanikiwa kama mali yako na watoto wako, kwa sababu ndio mapenzi yako tufanikiwe katika mambo yote, kiroho na kimwili, ili kuleta utukufu na heshima kwako, Mungu mwaminifu uliyetuumba kwa ukamilifu na mapenzi yako mema. Asante mno, tunakushukuru. Sasa sema nasi katika neno hili kuhusu bidii kwa mafanikio ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Kama nilivyosema, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa TVSibuka, bidii kwa mafanikio ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu tunaishi. Na tunapozungumza bidii, tunamaanisha kwamba mtu yule ambaye anataka kuendelea katika maisha yake ya kila siku lazima atafanya mambo yake yote kwa bidii. Kwa bidii. Biblia inasema ulegevu ni kosa mbele za Mungu, ni jambo ambalo halifai. Kwa hiyo tunahitaji kwa watu wa bidii katika maisha yetu ili kufanikiwa. Ukikumbuka kabisa katika Mwanzo, wakati Mungu anatoa hukumu juu ya Adamu na mke wake na nyoka, Adamu alimwambia utakula kwa jasho. Hilo jasho haliepukiki kama mradi Mungu alitamka, lazima bidii ifanyike ili upate manufaa kwa ajili ya maisha yako kuendelea, chakula, mavazi, chochote unachotaka ufanye, la pia kwa maendeleo mbalimbali inahitajwa bidii. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura ya 10. Hapo ndipo neno la msingi katika mstari wa 4 anasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini. Atendaye mambo kwa mkono legevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Mara nyingi watu wengi wangependa kuendelea na kustawi na kubarikiwa, lazima ufanye kazi. Na Mungu anazungumza juu ya kubariki kazi za mikono ya watu. Ili Mungu akubariki, lazima uwe na kazi ya kufanya, ili mradi tu ni kazi njema ambayo si kinyume cha mapenzi yake, Mungu anakuwa tayari kukubariki. Watu wengi wanatazamia kwamba wabarikiwe bure tu, au wanataka urahisi rahisi wa maisha. Hiyo sio mpango wa Mungu hata siku moja. Mungu anataka bidii, juhudi katika mambo yote unayofanya, ufanye kwa bidii. Na ungetazama uumbaji wa Mungu unaonyesha jinsi ya bidii. Ukitazama kama nilivyozungumza siku nyingine kwamba we angalia, Mungu aliumba kwa siku 6 ulimwengu tunaoona. Aliumba kila kitu kwa siku 6. Siku sio miaka 6, siku 6. Kwa unaweza kuona kwamba Mungu ni hodari katika kazi zake. Ni mwenye bidii, na namna hiyo hiyo anatazamia watu aliowaumba kufanya kazi kwa bidii. Bidii ni ya lazima. Hata kabla ya dhambi, Mungu alimwambia Adamu, Uende ukatawale na kuitunza bustani hii au dunia hii, uitunze. Sasa kutunza ni kazi, sio bure, lazima kazi. Sasa wengi wanapenda kufanikiwa, wengine kwa shortcut, kifupi kifupi, kukatisha katisha, na mwisho wanaingia kwenye matatizo makubwa. Lakini Mungu anasema anataka bidii. Anazungumza, anasema, nirudie mstari, anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini. We tazama, hata we saizi, hebu jitafakari mwenyewe, angalia juhudi zako kwenye kazi mbalimbali, iwe kazi za nyumbani, labda iwe kulima, iwe kufuga, iwe kazi ya ofisini yoyote uliyopewa au kabidhiwa. Hebu jiulize, unafanyaje? Jitihada gani unayotumia ili kufanikisha hiyo kazi uliopewa au kazi ulionayo? Utagundua kabisa kwamba kuna ulegevu. Kazi ile ile unaifanya labda kwa siku moja, mwingine angefanya kwa masaa. Kazi ile ungefanya kwa wiki, mwingine angefanya kwa siku. Utashangaa, ndipo utajiuliza imekuwaje? Inategemea bidii. Sasa mtu mwingine anafanya kazi mmoja kwa siku, kazi ambayo ingekuwa ya siku moja, siku mbili, tatu, anafanya wiki nzima. Sasa hata kuendelea kustawi, hata kama ungekuwa unafanya kazi ya kulipwa kwa siku, ungekuwa na kitu, maana ungekuwa unamaliza kila kitu ulichokusanya kabla hujamaliza hata kazi. Unaona? Ndio maana sasa bidii inatakiwa. Anasema bidii, mkono wenye bidii unatajirisha, mtu anastawi. Maandiko mengine anasema mwenye bidii hatakaa pamoja na watu wasio na cheo. Kwa sababu gani? Inasemekana kwamba mtu hawezi kupata cheo hivi hivi mpaka jitihada imefanyika, watu wamefuatilia, wamechunguza, kama ni kazi wameona huyu ni mchapa kazi, anafanya kazi kwa bidii bila manunguniko, anajituma, alafu anatumia muda vizuri kazini mwake. Kwa lazima huyu mtu anastahili apandishwe cheo au daraja. Kwa ndio maana mtu anapanda anakuwa na cheo. Sasa anazungumza vile kwamba sasa ungemtazama mwenye bidii yoyote, utaona yuko kwenye kundi lenye vyeo, wenye heshima. Kwa nini? Kazi yake inampa malipo yanayomfanya kumweka katika viwango vya juu vya heshima, kwa sababu ana bidii, sio anafanya kazi kilegevu. Bidii ndio hutajirisha. Sasa anasema ukitaka kufanikiwa, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Ukifanya chochote unachopata kufanya, unafanya biashara ndogo ndogo, fanya kwa bidii. Unafuga, fuga kwa bidii. Unapoanza kufanya kazi unafanya kwa bidii na kwa wakati. Unaweza kushangaa mtu mwingine kazi anaanza saa 5, alafu tena wakati huo akifika saa 7 anataka aache kazi. Sasa ukipima ile kazi aliyofanya unashangaa kwamba huyu mtu anamaanisha kazi au anafanya mchezo. Kwa unashangaa kazi moja anafanya siku nyingi. Kumbe alitakiwa kwamba mapema alfajiri. Kuna wengine wanaanza kazi saa 12. Anaipima kazi yake kwamba hii kazi itachukua muda gani. Kwa kama ni kazi kwa kiwango hiki, inanipasa nikabili kwa masaa mangapi au siku ngapi au miaka mingapi au miezi mingapi. Leo unaweza kushangaa kuna malalamiko mara nyingi, hata watu wanalalamika hata kwenye maendeleo mbalimbali hata ya kitaifa. Mtu anapewa jukumu, unashangaa mahali walipatana labda amalize kwa mwaka mmoja, alafu inafika mwaka unakaribia kuisha, anasema oh, sijui nataka sababu aongezwe muda. Sasa ukifuatilia juhudi kwamba unafuatilia jinsi alivyofanya kazi, unaona hakutumia juhudi ya kutosha. Alikuwa anatega tega na zurura zurura. Hata katika kazi ya Mungu, kama ni mtumishi wa Mungu lazima ufanye kazi kwa bidii. Mtumishi wa Mungu ambaye analala usingizi kutoka amelala saa 3 usiku anakuja kuamka saa 2 au saa 12, huyu ni mvivu, hafai kwa kazi ya Mungu. Kwa sababu mtumishi wa Mungu kwanza hata kulala usingizi wake ni kidogo. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, anaitwa mlinzi, mlinzi, watchman. Mlinzi hawezi kulala usingizi masaa yote, lazima atakaomba, ataombea watu wake.
ili Mungu shetani asiwaangamize, asiwaletupia magonjwa sio lazima. Kwa ataamka kuomba usiku mapema. Unashangaa mtu anatazamia awe na kanisa kubwa. Ndio maana watu wengine wana shorten, wanakatisha barabara, wanataka wana makanisa makubwa, alafu eti wapate sadaka nyingi, alafu wanatumia jitihada hii njia mbaya, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanapewa madawa na nini na kadhalika. Unashangaa mwezi mmoja tu amekusanya maelfu ya watu. Unashangaa huyu ndio ana uwezo kiasi gani? Mbona kuna watu wana miaka 10, 15, 20, 30, watu wana watu wa kiasi wa kawaida tu. Yeye ana maelfu, amepata wapi nguvu? Ameenda kwa waganga wa kienyeji huyu. Yeah. Kwa sababu katika imani potofu zote zinaendeshwa na nguvu za kuzimu. Kuna imani potofu zinazozalisha imani potofu. Imani zingine watu wanafanya kazi kwa siri, usiku wanaendesha ibada mahali fulani, wanaendesha, alafu kumbe wanaendesha kwa miungu mingine. Akifika kanisa unashangaa watu wanapaki tele, kumbe anatumia maguvu ya giza ya kuzimu. Kwa sababu Ibilisi naye anaigiza kazi ya Mungu, anatafuta wale wavivu wazembe, alafu wanaotaka tu kujaza tumbo, kwa anaweza akatengeneza vini macho vyake, yani nguvu zake ambazo watu wakawa wanajaza watu, jaza tu watu makanisani, lakini ukitazama wale watu ni waovu tu, hawana sifa ya mbinguni. Kwa sababu hata unapoandaa kanisa, unataka kuandaa kanisa safi takatifu, na Mungu angalie kanisa leo, watu wameacha dhambi, wamejitenga. Sio tu watu wamekusanywa wamejaa sijui kanisani, sijui wamejaa wapi, alafu anasema na kanisa kubwa lina ubora gani? Sio bora kanisa, kanisa bora wale waliomo wana kanisa, je, wana sifa gani mbele za Mungu? Au nakusanya tu ili upate kula na kunywa? Bidii, manake mwenye bidii lazima atakuwa mtu wa maombi ya kutosha, lazima atajaa neno la Mungu, lazima atajitenga na dunia pasipo dhambi, hatajichanganya, ataishi maisha matakatifu na atahubiri kweli, kuambia watu wache dhambi. Hatahubiri tu kwamba watu wapate dhambi, wapate magari, wapate sijui nyumba, sijui wapate mapesa. Hata hubiri hiyo sio injili za Yesu Kristo. Mambo ya pesa, sijui mali, hizo msingi. Tabu za watu ni shetani katika maisha yao. Shetani aondolewe katika mioyo yao, aondolewe ndani mioyo yao, uzinzi, ukahaba. Unaweza kushangaa wengi, unaweza usishangae ukaona wengine ni manabii au mitume wa uongo, wakitoka kwenye uovu ndio wanaenda kusimama madhabahuni. Kumbe uovu walikuwa wanafanya ulikuwa unachochea ile nguvu ilikusanya watu, ndio chakula cha ile nguvu inayotenda kazi katika kazi yake, mikutano yake na ibada zake. Wewe kwa kuwa hujui utaenda tu hapo. Nakwambia kitu ambacho na uzoefu nacho. Nimekutana na watu wengi wanahudhuria mikutano ya jinsi, anapokuja kanisa unakuta analipuka mapepo mpaka unashangaa, huyu si ndiye anasali pale? Unajiuliza, baadaye unaanza kukuta siri nyingi. Kwa hiyo jilinde, fanya kazi kwa bidii, acha mikatokato, shortage, kukatisha katisha katisha katisha, shortcut shortcut. Jibidishe. Bidii inazalisha vitu bora, vitu vya thamani. Bidii inaenda pamoja na akili na ufahamu sawa sawa. Bidii hutajirisha. Hiyo ni mambo ya kazi, kazi zozote. Unapofanya kazi yako na lima, lima kwa bidii, maanisha kulima. Ndio maana wakati mwingine utafikiri mtu mwingine akilima mpaka unashangaa, au akifanya kazi bidii yake anaenda kwa malengo, kwa mahesabu. Hata akifanya biashara hafuji fedha ovyo, hapotezi muda ovyo. Kila anachokusanya anakitumia kwa busara. Mungu hampandishi mtu siku moja, anampandisha hatua kwa hatua. Kwa nini? Anamkuza kama vile mtu anavyomkuza mtu anapozaliwa. Mtu anakuzwa kwa hatua na Mungu. Anakuwa, anazaliwa, anaanza kukaa, anaanza kutambaa, anaanza kusimama, anaanza kutembea, anaanza kufanya hivi.
Anaanza kubadilika hata katika matendo, hatua kwa hatua. Ukikuta kitu, kazi yoyote mtu imeanza leo amekuwa tajiri, lazima ujiulize, aidha ameiba au amefanya makafara, ameua watu. Ndio maana usikimbilie kimbie utajiri ukataka kuiga kama alivyo yule. Jua siri kuna nini? Naona bwana, bidii ni kitu cha muhimu. Leo unapokwenda kazi, fanya kazi kwa bidii na kwa maarifa. Hiyo ni moja. Lakini pia unapotaka kubarikiwa na Mungu, lazima utembee katika neno la Mungu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28, nitasoma mstari wa kwanza pale, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Unasikia? Bidii. Mungu anataka vitu bidii, bidii. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Sio kwa ulegevu umekaa unasikiliza kinyonge nyonge, sio una shughuli zingine. Uko makini unasikiliza. Kama ni mhubiri, anahubiri nini? Nataka kuchukua kitu gani humu ndani? Nataka kuelewa kitu gani? Anazungumza nini? Labda anazungumza upendo, au anazungumza sijui amani. Anazungumzaje amani? Mpaka nielewe, niishike. Nasikiliza kwa bidii. Nazuia shughuli zingine zote nisikilize. Ndio maana siku ile imewekwa au wakati ule imewekwa maalum ili nisikie vizuri. Sasa ndio anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, alafu kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Kwa kuna sharti kusikia kwa bidii maagizo ya Mungu. Mungu anasemaje? Anataka nini? Anaeleza nini? Ana makusudi gani hapa? Unakuwa na bidii, makini. Sauti ya Mungu ni neno lake, anapolihubiri kwako na linapohubiriwa kwako, linapofundishwa kwako, hiyo ni sauti ya Mungu. Mungu anasema na watu. Sasa anasema unaposikiliza kwa bidii, anasema ndipo atakapokutukuza. Si watu wanapenda kutukuzwa? Sasa kutukuzwa halali kunatoka kwa Mungu, lakini kuna kutukuzwa kwa bandia. Mtu anaweza kutukuzwa kwa uongo, kwa hila, amefanya hila akasifiwa, kumbe huyu jamaa amefanya hila tu. Watu wanasema jamaa huyu tajiri, kwa ametajirika kwa kuiba, kudhulumu watu. Labda hata ameibia ndugu zake au serikali au popote, alafu anasifiwa tu, huyu ni tajiri. Huoni juhudi yote aliyotumia. Hata mtu angewape nipe historia ya utajiri wake, unashangaa upo. Sasa Mungu anasema ukisikia sauti ya Mungu kwa bidii, ndipo sasa. Kwa sababu katika sauti ya Mungu kuna maelezo. Mungu anasema ufanye nini? Anazungumza fanya kazi kwa bidii. Anasema uwe mwaminifu katika kazi yako. Anasema hakikisha unakula jasho lako. Kwa mfano anasema hivi, anasema kwa mtu yote asiyefanya kazi asile, asile atakula. Sasa hayo ndio sauti ya Mungu, maelezo ya Mungu. Kwa huyu mtu aliye na bidii kuyasikiliza hayo na kuyaelewa kwamba Mungu hataki niwe mvivu, anataka kwamba niwe na juhudi, alafu niwe mwaminifu, akayashika akayafanya, anasema ndipo atakapotukuzwa. Ndipo Mungu ataachilia baraka zake. Kwa nini? Ametimiza masharti ya Mungu anayotaka. Ukisoma andiko haya sasa utashangaa msururu wa baraka zitakapokuja. Kwa nini? Kutii, kutunza maagizo yake. Utaona Mungu una bidii, unafanya kwa bidii, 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 bidii. Kusikiliza kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii. Anasema mkono mlegevu utakuwa maskini, lakini wenye bidii utatajirisha. Nikwambia maandiko mengine yanasema kwamba mwenye bidii hatakaa pamoja na watu wasio na cheo. Unajua mtu akiwa na bidii hata kama hajasoma lakini ana pesa, hata wenye cheo watamheshimu tu. Na utashangaa kwenye kundi lake wanamstahi. Kwani ana pesa? Kwa nini? Ana bidii kwenye kazi. Kwa sababu Mungu anabariki kazi yoyote. Kwa hiyo uwe na bidii. Ongeza bidii katika kazi zako.
Ongeza bidii katika kufikiri, ongeza bidii katika kutenda, ongeza bidii katika kushughulika shughuli zako. Bidii ndio inasababisha Mungu aone sababu. Kwa sababu mwenye bidii mara nyingi hata akipata kitu huwa anakifuja. Mwenye bidii akipata kidogo, amepata gunia moja, anaona kama milima sana. Lakini kula anakula sana, maana wakati wote yupo hafanyi chochote. Kwa yupo tu, lazima atateketeza chakula. Lakini mwenye bidii anakula kwa wakati, kwa majira, sio wakati wote yuko kazini. Hata wakati mwingine unaweza kumbembeleza ule bwana ule, kwa nini? Kazi zimemsonga, anataka afike mahali fulani, ana lengo. Alafu siku za leo kazi zipo, usichague kazi, usichague. Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yako. Hajasema ni kazi fulani, mradi ni kazi ya mikono, hata kama ni ile ambayo inadhaniwa kwamba ni ndogo. Ngoja niendelee kusoma na Mungu hapa, usikie. Narudia pale pale. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Unaona? Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia, atakubarikia. Unaona? Condition ni nini? Bidii, alafu kutunza, kufanya maagizo yako. Kwa hiyo katika maagizo ya Mungu ameeleza jinsi gani tuishi duniani. Tufanye kazi, tuwe waaminifu, tuwe waangalifu, tuwe na bidii, tutumie akili zetu, maana akili zetu nazo Mungu huziponya. Unapotumia akili unalazimisha kufikiri, lazima ufikiri, si ukae tu kama picha. Mtu anatakiwa kuwa mtu mwenye kufikiri. Kufikiri hivi ninavyoishi ni sawa, inaridhisha? Je, ninavyoishi sasa na mazingira niliyonayo yanaonyesha nini kwamba huko nakokwenda nitafanikiwa au sitafanikiwa? Je, bidii na juhudi nilionayo itanifikisha wapi? Au shughuli hizi nitafanya hizi hizi mpaka kula? Kama pengine ni kuuza nyanya kapu moja, nitauza nyanya kapu moja mpaka kufa? Au nifika ambapo nitauza matenga na mwisho mpaka nianze kuuza magari kwa manyanya kwa maroli? Na mtaji wa kutosha, nitafanya biashara nyingine kubwa zaidi. Huyu ni mtu anayefikiri, anayewaza, anajiuliza, hivi kama mfulani amefanikiwa, kwa nini nisifanikiwe? Anafuatilia mtu, anajifunza vitu, anafuatilia kwa nini anafanikiwa. Sio anaiga tu wale ambao wanakatisha kama wengine, twende kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ni biashara tu. Kama yeye angekuwa naweza kumfanikisha mtu, kwa nini yeye mwenyewe asifanikiwe mpaka kae tu? Nashangaa mtu mwingine kila siku anauza dawa ya bahati, lakini amekaa juani. Anasema anauza bahati, dawa ya bahati. Kwenye roster ile aliyoandikisha, orodhesha madawa yake, namba 1 dawa ya bahati. Sasa yeye anauza dawa ya bahati, yuko juani. Yeye hawezi, hataki hiyo bahati, mpaka anauza dawa ya bahati afu yuko juani. Si biashara tu ya kudanganya. Ungefikiri tu kidogo tu, hahitaji kufikiri kidogo. Hivi jamaa vipi? Anauza dawa ya bahati alafu kaanze kuieleza, lazima utashawishika. Lakini yeye yuko juani. Au yuko kwenye kivuli tu hapa. Si angekuwa angalau basi na nyumba, kodi hata nyumba. Lakini anauza dawa ya bahati.
Naona sasa Mungu anazungumza sasa, hatuishi kwa bahati, tunaishi kwa hakika, kwa maisha ya kimungu, kwa maelekezo ya kimungu, alafu unayatenda, unayatumia kutekeleza maelekezo ya Mungu, unaanza kuona mabaraka ya Mungu. Mungu anatia mkono pale, nitabariki kila utakalotia mkono kufanya, atalibarikia. Lakini huku umefuata condition kwamba maisha yako kwanza ni safi, yana ushirika na yeye. Yana ushirika na yeye. Na ndio maana sasa Mungu anasema huyu kazi zake ni zangu na zangu ni zake. Na hapo ndipo utashangaa mkono wa Mungu. Kwa nini bidii? Sasa Mungu anapoanza kuona anataka bidii, hataki ulegevu. Kwa sababu akisema nikimbariki huyu katika ulegevu huu, atakuwa anatumia eti vitu anakula tu, tena havijali. Kwanza lazima atoke jasho, ili anapo hata akijaribu kuvichezea vimuume kwamba lakini nilipata mali hii kwa dhiki, kwa lazima awe na makini, na hata yeyote anayeharibu mali yake awe mkali. Kwa nini? Ameipata kwa jasho, haikupatikani kirahisi. Mungu amesema ule kwa jasho, ametumia jasho la kutosha mpaka amefanikiwa hapa. Bidii, bidii hutajirisha. Mwenye bidii atakuwa, asiye na bidii atakuwa maskini kila siku. Mungu hataki uvivu kabisa. Ngoja nisome andiko moja katika kitabu cha Mithali uone Mungu anavyojaribu, tuseme anavyojitahidi kuwasaidia wanadamu waelewe, tuelewe. Anatupa mfano mmoja. Anakuambia hivi katika Mithali 6 anasema mstari ule wa 6 anasema hivi: ewe mvivu, mwendee chungu. Chungu ni wadudu wadogo kabisa, wadogo kabisa. Zitafakari njia zake ukapate hekima, ukapate hekima, ufahamu. Kwa maana yeye hana akiba, akida, wala msimamizi wala mkuu hana. Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Chungu anatushawishi wanadamu kwamba wale wavivu waende wakatafakari njia za yule mdudu, waone anavyohangaika, wanapishana huko foleni, wanachukua chakula wanabeba, wanaenda kupeleka labda shimoni. Utashangaa ukikaa pale ukavitazama vile vidudu vinavyobeba zile mbegu zinazoangushwa na wanadamu wanapovuna, au vinapeleka mahali pale kwenye shimo lao, store yao. Anasema vile havina akida, yani mkuu wa kikosi labda au askari, wala msimamizi wala mkuu, lakini wanajiwekea wenyewe akiba kwa chakula kwa wakati wa baadaye, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna wakati ambapo chakula hakipatikani. Sasa wakati huo tunahitaji kuweka akiba. Sasa nikazitafakari, wana bidii, ukiona wanapishana, wanakusanya, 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 wanakusanya. Hata ungeangalia katika ujenzi, kama ni ujenzi, angalia mchwa, ukaangalia mchwa, ni vidudu vidogo, hata kwa view unaweza kuviona, lakini vinaweza kutengeneza limlima likubwa. Angekuwa mtu ungemuuliza kwamba wewe ndio umejenga limlima ulipanja, ungeshangaa, kwa vipi? Vile ni vidudu vidogo tu. Sasa nasema nenda katafakari. Haya, hata katika maombi, ukisoma katika kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 17, anasema Eliya alikuwa mwanadamu wa tabia moja na sisi, lakini ulipofika wakati wa kuomba hakuwa na mchezo, aliomba kwa bidii. Maombi yalisababisha kufunga mbingu mvua ikunyeshe miaka 3 na miezi 6, mpaka kwa amri yake. Ilipofika tena aliomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Kwa unaweza kuona katika Biblia imejaa bidii, bidii katika kila jambo, kila shughuli. Nenda mchana leo, fanya bidii kwa maendeleo ya maisha yako. Mungu atatia mkono kwenye juhudi yako na maarifa, atakufanikisha. Funika macho niombe. Baba Mungu mtakatifu, asante, msaidie kila msikilizaji wangu anayetaka kuendelea maisha yake, mjalie bidii, Asifanye kazi zake kwa ulegevu. Mpe akili njema kwa mwenye bidii katika kazi zake. Baraka yako iwe kwa kila mmoja ili afanikiwe. Amesikia neno hili, mjalie kulitunza na kulitenda kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, tuonane siku nyingine tena. Amen.